Na mimi kwanza niungane na waheshimiwa wote ambao wameonyesha kuguswa sana na swala hili la askari wetu kiwango cha kufikia 8 kwa wakati mmoja kuuawa, kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha sana. Kwa hiyo kwa niaba ya bunge zima hili ningependa kutoa salamu za pole na rambirambi kwa mkuu wa jeshi la polisi nchini na kipekee kwa waziri wa mambo ya ndani kwa jambo hili kubwa ambalo limetushtua wote katika nchi yetu. Na mimi niwahakikishie na kuwaomba tena Mheshimiwa Doto Biteko na wabunge wote kwamba tutulie kwa sasa. Nimezungumza na Mheshimiwa Waziri Mkuu asubuhi, amenihakikishia kabisa kwamba vyombo vyote vya ulinzi na usalama wa nchi yetu hivi sasa viko kazini, sio katika maeneo hayo tu, lakini alert ni kwa nchi nzima. Kwa hiyo tuwape nafasi na kamati yetu ifanye kazi hii badala ya sisi wote kuifanya kwa sasa. Kama kamati itaona umuhimu wa jambo hilo, bado tupo, tutapeana taarifa, tunaweza bado tukarudi na tukalizungumza ikibidi hapa mbele. Nawashukuru.